Kuna. Sasa tulikuwa tunaongea kawaida. Tulikuwa tunaongea kawaida. Eh?
Hapa ni chuo cha karate ambacho inaitwa Tiger Shotokan Karate, ambayo tuko hapa Oilcom Science. Tunafundisha watoto na wakubwa kwa kiutaalamu zaidi.
Na muhali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili kiofisa namna hiyo, na nimeshaweza kuchangamka, na moja kwa moja niko live bila chenga. Na taarifa nilizozisikia humu ndani kuna gym kule juu, ile gym ni washenzi watupu, hawajui hata kupigana. Sasa naenda kuwalisha kichapo wote na wafurumsha mle ndani, hawawezekani, wanakuwa hawawezi hata ngumi. Gym gani? Angalia, angalia, umeona wale wananichungulia wale, hamna gym yoyote, na mle ndani wote ni kama akina mama tu, na nikiingia pale kichapo kinaanza, na niko live bila chenga, na nimeshachangamka. Umeona watu hao wananiona, na wananchi wamefurahi, wamefurahika vizuri kabisa. Mimi kama mkufunzi wa karate nimeweza kufika, wale kenge nataka niwafurumishe kule juu. Kichapo kitakachoenda kutokea kule, watashuka wanalia hapa kila mmoja. Haiwezekani mtu unakuwa unafundisha upuuzi. Wanasema wana gym, kumbe ushenzi mtupu. Wanafundishana kula maboga. Umeona hata mabango yao, umeona mabango yao. Sasa hawa jamaa leo inabidi washuke hapa, wakishashuka na kichapo kikali kinaanza. Mtazamaji, nikuibie siri, haya majamaa yanajifanya yanafundishana gym, kumbe yanauza bangi. Na kwa nini wauze bangi na nchi yetu haikubali biashara za madawa ya kulevya? Na kwa nini mseme mnafanya gym hamna kibali cha serikali? Twende kameramani, kameramani usiogope, tunaenda kupanda ngazi. Umeona ushenzi kama huu, umeona ushenzi kama huu, hamna gym yoyote, hamna kitu chochote. Sasa tunaenda moja kwa moja. Angalia nilivyoingia kwa matambo kibao, nimeingia humu, umeona haya nitayataifisha, yataenda kuuzwa yote, hakuna dojo lolote. Kameramani geuka, angalia, angalia, angalia huko, angalia huyu dada na yeye ameona nimekuja, anataka kuomba hela, anataka kuomba hela. Angalia nimeingia kwa vitambo.
Oya, tulia, tulia bwana.
Eh?
Nini shida?
Shida kuhusu nini? Umeona sasa anaomba hela, oh, hakuna kamera.
Nini shida? Nakuuliza, nini shida?
Eh?
Nini shida? Nini shida? Eh? Nini shida? Eh? Nini shida?
Mimi nimekuja tu hapa.
Aya, nini shida niambie. Mbona ongea ovyo ovyo kama nini, mambo nini?
Nimekuja tu kwa ajili
Alafu mnakuja mnashuti shuti ovyo bila kibali chochote. Nini? Haya, nini shida?
amna, nilikuwa nataka nimlete mtoto, nataka nimlete mtoto, nataka nimlete mtoto hapa.
Nini? Haya, niambie nini? Kwa kauli gani unazoziongea hapa? Eh? So hivyo bwana, mambo gani wanafanya eh? Mambo gani wanafanya? Eh? Mambo gani wanafanya?
Nilikuwa nimevuta tu ugoro kaka.
Mambo gani wanafanya?
Nimesamee kaka, nilikuwa nimevuta tu ugoro, nilikuwa nimevuta tu ugoro.
Eh? Sema heshima hii bwana, sawa?
Sawa sawa, naomba tu.
Sawa.
Amna, natembea naongea tu vizuri kaka, naongea tu vizuri.
Sawa bwana.
Umeona hili ni kweli sehemu hii nzuri kweli kweli, wanakuja hapa unaweza ukajifunza na mwisho wa siku ukaweza kuelimika na kupata ujuzi kweli kweli. Bwana mkubwa, baki tu huku, mimi sitaki naenda enda hivi. Nataka nitembee tembee huku ni nani? Angalia sasa ulinzi huo umeimarika kweli kweli, na huyo bwana mdogo ameweza kunitii baada ya kumwambia kwamba ninaweza nimpige, na limeomba msamaha, limeomba msamaha kwa sababu pale lilipo limevimbiwa. Amevimbiwa, nikuibie siri mtazamaji, amevimbiwa na pale alipo nilivyomkunja tu kidogo akajamba. Nilivyomkunja tu kidogo akajamba. Angalia ushenzi kama huo. Na nimefika hapa kwa matambo makubwa sana, hamna mtu yoyote, kwamba hapa wote ni wanawake na siogopi lolote. Umeona sasa, umeona sasa vitu kama hivyo. Angalia na huyu, angalia huyu mzee, angalia sasa huyu mzee naye amekuja kuzulula zulula humu, amesikia kwamba humu wanauza togwa, amekuja kwa ajili ya kutafuta togwa. Mzee, kwa hiyo umesikia huko wanauza togwa?
Nini shida?
Eh?
Tatizo nini?
Umeona amesema kwamba alisikia pombe za kienyeji zile mangedule yale ya vijijini kule, ametokea Mufindi mzee huyu, anakunywa pombe zile, ukilewa unaanza kutoa toa maudenda tu, ndo mzee amejua wanauza pombe hapa. Mzee, wewe umekuja kufanya nini humu?
Hapa ni chuo cha karate ambacho inaitwa Tiger Shotokan Karate, ambayo tuko hapa Oilcom Science. Tunafundisha watoto na wakubwa kwa kiutaalamu zaidi. Sasa wewe shida yako nini?
Wewe hapa kama nani? Yaani wewe hapa
Mimi ndo mkufunzi mkuu wa Shotokan Karate Club hapa Science.
Wewe ndo mkufunzi mkuu.
Ndiyo, mimi ndo master.
Umeona mtazamaji, amesema kwamba yale maboga wanayoyapika yeye ndo huwa anachochea na wanamtuma kutafuta kuni. Hapa ni makumbusho. Sasa yeye huwaga anaenda kutafuta kuni huko mapolini. Kweli vijana wanamtuma mzee kama huyu. Angalia hapa mzee kwanza amekuja hapa, amekiri wazi kwamba hapa alipo amelewa, amelewa kwa sababu angalia hata alivyo huyu mzee chuo chuo namna gani, siogopi lolote na moja kwa moja angalia anapita kama kimondo. Piu! Angalia wewe mzee, unipangie kwa lolote. Angalia, angalia Ankonzala nimemkuta huku, Ankonzala nimemkuta huku na haka nikambwa kama vimbwa vingine na siogopi lolote. Nikijibwa kama vijibwa vingine, kinafyonza wanafunzi, kitoto kinang'ata wanafunzi, huyo anafyonza wanafunzi.
Kama mama kamera tena.
Kamera nini hakuna, kimeshashikwa mtazamaji. Wewe bwana mkubwa njoo huku. Wewe njoo huku wewe. Mtazamaji angalia sasa wewe bwana mkubwa. Wewe bwana mkubwa nataka utueleze. Kwa nini unafyonza wanafunzi, unakimbilia huku? Ulijua mimi sitakukamata wewe?
Acha ujinga wewe pia na wewe kwanza nani amekuruhusu mwanangu?
Ni wameniruhusu nani? Mimi kama ofisa nimekuja hapa kwa ajili ya kukunasa na kujua hii jimu mnafanya nini na mnafanyaga nini humu?
Mwanangu sisi tunafanya mazoezi kama unavyoona.
Mazoezi gani? Mazoezi gani? Mtazamaji angalia uongo huu, ana mwili wa kufanya mazoezi kama sio muongo huyu. Ana mwili wa kufanya mazoezi huyu.
Sasa mwenyewe una akili.
Hana mwili wa kufanya mazoezi yoyote na haka kabwana sasa hivi na kanasa kanaenda polisi.
Una akili.
Bwana mkubwa, haya tuambie umekuja kufanya nini huku?
Pia nacho ujinga wako bana, mimi nimekuja kufanya mazoezi karate.
Karate, karate wewe una uwezo wa kufanya karate wewe? Haya mapigo gani unayoyajua wewe?
Wewe mshamba. Acha ujinga wako bana, mimi mind acha nini ila nakuelekeza acha ujinga wako.
Mtazamaji umeona hako ni Kangonzala kale ambako kametrend hapa juzi juzi mtandaoni kwa kufyonza wanawake waliokufa.
Usiseme yako, usiseme ka.
Anafyonza wanawake waliokufa na wanawake wale waliokufa wana siku tatu, yeye ndo anaenda mochwari anawanunua, anawahonga wale wahifadhi wa miili iliyokufa kenyewe kwa sababu ya udogo wake huu. Haka ni
Usiseme ka. Pia nataka kutandika, useme ka.
Umtandike nani wewe, huniwezi kwa lolote, si nikijibwa.
Pia nishajifua, pia nishajifua na kutandika.
Umeona sasa kamejitetea kwamba ni kweli kabisa maji yanayopikia ugali yeye ni maji waliomalizia kuoshea maiti, na hapa alipo amevimbiwa kwa sababu kinywaji anachokunywa yeye ni damu za watu. Bwana mkubwa, tunataka utuambie hizo damu za watu unazitoa wapi?
Pia acha ujinga, mimi sio kama wale nao. Pia acha ujinga wako. Mimi nimeshajifunza hapa, nataka kutandika kweli.
Basi ene. Basi tunaongea vizuri tu. Da, bana mambo vipi lakini?
Poa.
Kama kawaida.
Kama ka.
Da, mzee baba, watu wanakujua kama Ankonzala, watu wanajiuliza. Kwanza tuambie kama umekuja hapa, tunaona umekuja gym hapa, chuo cha karate. Kinaitwaje chuo anasema?
Hivyo jiji huo ndio unaotaka. Nani chuo hichi kinaitwa nini? Kinaitwa Tiger. Tiger Master.
Umeona anaitwa master yule bwana mkubwa aliyeniomba 2000 pale nani. Bwana mkubwa huyu hapa anakuja kutueleza.
Tiger nini? Tiger nini? Tiger Shotokan.
Tiger Shotokan. Kwa hiyo wanafundisha nini na nini?
Kale tu uone nani au mpaka nikuonyeshe kwa nikuchenjishie.
Piga, jaribu kupiga mkono.
Mimi kama Kenya ndio nakuumiza.
Umeona sasa kimwili chenyewe kama nyama ya nyongeza kinasema kiweze kumtufua mtu, hamna lolote.
Haya.
Bwana mkubwa, kwanza game linasemaje ndugu yangu?
Game gani?
Yaani sanaa inasemaje? Tunaona upo kimya sasa hivi kidogo.
Sio sipo kimya, mimi sanaa unavyoona.
Unafanya na mambo yote yanaenda.
Nafanya. Yanaenda kama unavyoona.
Na watu wanajiuliza labda umekuja hapa mzee mwenzetu kujifunza hapo umelipia shilingi ngapi?
Bei ya kawaida tu. Yaani hapa bei nafuu. Bei sana bure.
Bei nafuu. Bei sawa na bure? Na wanapokea wanafunzi kuanzia umri gani?
Hapa bagui kuanzia mtoto mpaka mzee, hata mzee ukitaka unajua unajifunza.
Wanakuja wanajifunza. Maanake wanakuweka fiti mwili mzima.
Hata ukitaka. Hapa day 2 tu balaa.
Kwa hiyo na wewe umekuja kwa ajili ya kunani? Kwa hiyo na wewe umekuja kwa ajili ya kuweka mwili sawa.
Day 2 tu hapa ni balaa, naweza kuchakaza vibaya mno.
Siku mbili tu umeshajua.
Kumbe tu
Tuambie wanapatikana sehemu gani hawa jamaa?
tuna hapa kama tunapatikana hapa na nini? Hapa Science Oil Com.
Science wewe, mawasiliano.
Science Oil Com hapa.
Makumbusho.
Ukiandika tu Science Oil Com inakuleta mpaka hapa hapa.
Location.
Sawa sawa. Na tunaona wewe bwana mkubwa hivi, kuna mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza huyu bwana mkubwa hivi ana mahusiano kweli? Hivi una mahusiano kweli?
Bana wewe mambo ya ya nini bana, nini kujifunza nani hapa?
Na kwa mtu mwingine anajiuliza Anko Nzala hivi ana miaka mingapi?
Sindano au chinjio.
Una miaka mingapi?
21.
21. Una miaka 21 Anko Nzala?
21.
Umezaliwa mwaka gani?
2002.
2002. 21. Unajua kwa mtu mwingine hapo sasa hivi ilibidi awe na maandalizi hata ya kuoa na nini, lakini wewe ukiwa na mahusiano mtu anaweza akasema huyu mtoto huyu.
Wewe umeoa?
Mimi sijaoa.
Sasa kama hujaoa mbona hujaoa?
Wewe yani unajua mimi kidogo naonekana mrefu. Sasa wewe ukipata mwanamke inakuwaje kwaje humo ndani?
Bana kwanza sasa tujifunze kazi tunakuja kwa huko ndani, wewe ndio mke wangu.
Nataka niulize.
Wewe ndio mke wangu. Wewe ndio mke wangu.
Kwanza tuulize labda swali, umeshawahi kufyonza labda?
Mshamba huyo anakutandika.
Umeshawahi kufyonza?
Anakutandika.
Mtazamaji, sasa umeona kamesema kwamba ni kweli kabisa, anakiri wazi kwamba wale wamama wanaokufa anaweza yeye kwenda na anawafyonza na mtazamaji angalia, kamenitufua, angalia sasa naenda kukabeba. Angalia sasa naenda kukabeba. Mtazamaji angalia sasa, hana lolote. Umeona? Umeona sasa hana lolote, hana kaleti yoyote. Ni kijizi kama kijizi kingine. Angalia ninavyoenda kukibeba, angalia ninavyoenda kukibeba, angalia ninavyoenda kukibeba, angalia sasa ninavyoenda kukibeba, hakina lolote. Hakina lolote mtazamaji, hamna kaleti yoyote, hamna kaleti yoyote. Amekuja hapa, amelipa, wazazi wamemlipia hela, lakini hamna lolote, hakuna mafunzo yoyote. Wewe bwana mkubwa, mafunzo yote wanayotoa hapa
Jichanganye. Jichanganye.
Nijichanganye nini? Ni kijizi wakimesema kimeibiwa msemo ni kiongo, hamna lolote, hujaibiwa msemo, we ni muongo kama waongo wengine.
Changanya na nataka watu kama nyinyi, ndio nataka watu kama nyinyi, jichanganye.
Nijichanganye.
Jichanganye.
Kameramani rudi kule nyuma kwa sababu damu zinaenda kumwagika muda si mrefu. Haka kabwana mkubwa na kabeba, na angalia nitakavyo kabeba hapa, natoka nako kama kimondo. Viu! Angalia sasa, we bwana mkubwa. Angalia sasa.
Unanilipia?
Angalia, nimekuvizia nini?
Master, master.
Hakuna. We hakuna. Hakuna. Sasa tulikuwa tunaongea kawaida. Tulikuwa tunaongea kawaida.
Unaitaka nini?
Tulikuwa tunaongea kawaida. Tulikuwa tunaongea. Basi naomba mnisamee, naomba mnisamee. Naomba mnisamee, naomba mnisamee tu.
Tulia.
Naomba mnisamee. Naomba mnisamee. Naomba Nzala wewe mwenyewe ni msanii kaka, tusameane bwana, tusameane aishi.
Hamna cha usanii hapa, lazima utumikie.
Tusameane, tusameane.
Wewe umewazoea watu.
Mimi naondoka kaka, usinishone,
Utakaumiza, utakaumiza utashinda kuonana watu. Hata
Sasa jamani, utembeaga mtu wameanza kuchangamka, wewe unaanza kuangalia una rekodi mtu ameshatufuliwa tayari. Mambo gani mtu?